Habari wa Tanzania.
Wana Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Ni matumaini yangu mnaendelea vyema kabisa na majukumu yenu ya kila siku ya kujitafutia kipato kwa uweza wake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Basi nawakaribisha katika mtiririko wa makala zitakazokupa fursa ya kupata simulizi za vitu au mambo ya kustaajabisha katika miji mbalimbali ya dunia au maeneo tu mbalimbali ya dunia kwa ujumla wake. Vitu kama maumbile ya asili ya dunia kama milima, mito, maziwa, bahari na kadhalika. Lakini pia vitu ambavyo mwanadamu ameweza kuvitengeneza kwa kutumia ujuzi na maarifa aliyopewa na Mwenyezi Mungu kama majengo marefu ya kustaajabisha, wengi wetu huita magorofa. Basi haya huwa yako kwa design tofauti sana, lakini pia madaraja, barabara na magari kama tunavyojua yako kwa design nyingi sana na mitindo mbalimbali. Basi nawakaribisha sana kwa hilo. Na leo hii basi tunaenda kuangazia safari ya kuteremka Mlima Kitonga au kuupanda Mlima Kitonga au kwa ujumla kufahamu Mlima Kitonga. Kitonga ni eneo linalopatikana katika safu za milima iliyopo nyanda za juu kusini katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo. Nikisema nyanda za juu kusini, hapa nazungumzia yale maeneo kama mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Maeneo haya yote yanapatikana katika eneo au katika kategori maarufu kama nyanda za juu kusini. Ukitokea Morogoro, mara baada ya kupita maeneo maarufu ya kupata chakula kwa wahenga wenzangu, maeneo kama Al Jazeera na Comfort, basi ujue umeanza rasmi kabisa kuupanda Mlima Kitonga, kwani utakutana na kona nyingi za papo kwa papo ambazo zitakuogopesha ikiwa utapita kwa mara ya kwanza. Japokuwa hata kwa wale wazoefu wa safari, basi wakifika eneo hili hujiweka karibu sana na muumba wao kadiri ya imani zao, ili aweze kuwapunguzia adhabu ya kaburi ikitokea la kutokea litatokea. Lakini pia wamuombe muumba wao awaepushe na hilo la kutokea lisitokee, maana likitokea balaa sana. Mlima huu ni hatari zaidi, hasa kutokana na ajali za barabarani ambazo hutokea mara kwa mara, kiasi kwamba msafiri yeyote apitaye eneo hilo asipokuta lori au gari limepata ajali hushangazwa sana. Kama ilivyo kawaida yetu, umeme ukikatika nyumbani kwako unafungua dirisha au unatoka nje kuchungulia kama kwa jirani pia umekatika, kwa sababu ya mazoea. Basi hata katika eneo hili mtu akipita asipokuta ajali, kiukweli anashangaa sana, kwa sababu kwa namna lilivyo kutokea ajali ni jambo la kawaida sana, hasa ajali za maroli na ajali za mabasi. Lakini ajali za maroli huongoza kwa sababu maroli huchukua vitu vizito sana, huchukua mizigo mizito sana, na mfumo wa breki wa malori kidogo wataalamu wa magari wanauelewa, wanaweza kuuelezea zaidi. Garanti yake, hasa gari likichukua mzigo mzito, chochote huweza kutokea, sio wa kuaminika sana, hasa kwenye miteremko mikali sana. Ni hatari sana kuovertake katika kona hizi, japokuwa baadhi ya gari hasa basi kubwa madereva wake bado huwa hawazingatii sheria za barabarani, na hivyo bado huendelea kuwa na huruka ya kuovertake. Tabia hii ni mbaya sana na kama abiria lazima tukemee kwa nguvu zetu zote kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi la Usalama Barabarani. Tutoe taarifa mara tu tutakapokutana na madereva wa aina hii katika vyombo tunavyovitumia kusafiri. Hatari zaidi huja pale ambapo pindi itokeapo ajali, uwezekano wa gari kutumbukia mtoni na kupoteza maisha ya abiria na kuharibu gari na maliasili misitu huongezeka zaidi. Mlima Kitonga ni maarufu sana kwa kila mtumiaji wa barabara hii kuu itokayo jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Ruvuma, Mbeya na nje ya nchi kama Zambia na Congo DRC. Ni jukumu letu kama wasafiri kuwakumbusha madereva kuzingatia sheria za barabarani ili kutohatarisha maisha yetu, maana hatima ya uhai wetu wakati wa safari huwa mikononi mwao. Kwa hiyo tukijiletea masihara, basi tunalitia taifa hasara ya kupoteza nguvu kazi, kwa Sababu mwisho wa siku nguvu kazi ya taifa itapotea kwa vifo, lakini pia kwa ulemavu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ikiwa umependezwa na makala hii, basi usisite kulike, kucomment na kusubscribe ili upate kuona video nyingi zaidi zijazo. Asanteni sana.